Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji tuanze somo letu kwenye asubuhi ya leo. Semina hii imedumu sana. Niko nahitaji nifunze kuhusu mapepo na kazi ambayo pepo inafanya duniani. Na nafikiria kwamba Mungu atanijalia neema. Hii semina tutaendelea nayo hadi tutakapomaliza kujifunza pepo zote na namna zile pepo zinavyofanya kazi. Kwa hiyo asubuhi ya leo pia ninahitaji tuendeleshe hili somo. Na kwa hiyo nitamwalika msomaji wangu kuja na sote tutasimama wima kwa kuheshimu Mungu na kuheshimu maneno yake. Msomaji wangu karibu hapa usome Ufunuo wa Yohana sura yake 9 mistari ya 11. Ufunuo wa Yohana 9:11 katika Biblia. Changamuka msomaji. Ufunuo wa Yohana 9:11. Tuko najifunza somo kuhusu kazi ambazo pepo zinazofanya hapa duniani na tunajifunza pia aina za mapepo ambazo zinapatikana duniani. Karibu kwa somaji.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana 9:11.
Barikiwe.
Tunasoma jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema ya kwamba na juu yao wanao wafalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake APOLIONI. Amen.
Amen. Acha niombe Mungu. Mungu unayeketi mbinguni, nakushukuru kwa kunipatia muda mzuri wa kusimama mbele ya taifa lako. Nahitaji mimi mtu nisiongee, lakini wewe ongea na taifa lako kwa sababu unalijua. Kwa hiyo Mungu, ninakuacha nafasi hii ili mwenyewe uonekane hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.
Amen.
Niko nahitaji niseme aina nyingine ya pepo ambayo kwa jina anaitwa Abadoni au APOLIONI. Acha nikumbushe tena kitu ambacho nilichokisema kwa somo ambalo lililopita. Niseme ya kwamba pepo ni roho mbaya wasio na mwili. Wale ndio wanaitwa pepo. Pepo ni roho mbaya ambayo haina mwili. Sasa wana kazi moja ya kutangatanga, kutafuta mihili ambao wanaweza kuwa ndani kusudi wapate pia kuishi. Na nikasema hiyo siku ya kwamba Mungu wakati shetani alipokosa mbinguni, Ufunuo wa Yohana 12:7, Biblia inasema ya kwamba mbinguni wakati shetani alipokosa, kiburi kilipompanda sana, akajilinganisha sawa na Mungu, Mungu akaamuru malaika wamupige na wakamtupa hapa chini. Sasa wakati alipotupwa hapa chini, hakuwa peke yake, alikuwa na kikundi kingine, kikosi kingine cha wamalaika. Sasa wale malaika ambao shetani alikuwa pamoja nao ndio wakatupwa hapa chini. Sasa wakati walipotupwa hapa chini, wakabadilishwa jina. Hawakuitwa tena malaika, lakini wakaanza sasa kuitwa pepo. Na kati ya hizi pepo kuna aina mbili ya pepo. Kuna pepo waliofungwa. Msomaji wangu soma Petro wa pili 2:4. Petro wa pili sura yake ya pili na mistari ya 4. Kuna aina mbili ya pepo. Kuna mapepo ambayo ilifungwa, kuna mapepo ambayo ilishuka hapa duniani tangu wakati wa mwanzo ikafanya dhambi, ikazini hapa. Kwa kitabu cha Mwanzo utakuta haya maneno. Kisha wao kufanya dhambi, Mungu akaruhusu wale malaika wafungwe, nao pia ni mapepo. Soma ikiwa unapata.
Tunasoma Petro wa pili sura 2 4 yake.
4. Ndiyo.
Inasema kwamba kwa maana ikiwa Mungu akuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Amen.
Amen. Nikusema wale malaika ambao walikosa, Mungu akawafunga, akawatia katika shimo, wanasubiri hukumu hapo. Na kuna aina nyingine ya pili ya mapepo ambayo ni wale malaika ambao walishuka pamoja na shetani na Mungu akawapatia ruhusa ya kuishi katika dunia hii. Mungu akawapatia ruhusa ya kuendelea kutangatanga, ya kuendelea kumtumikia bose wao shetani.
Mathayo Mtakatifu 12:43. Mathayo 12:43. Soma msomaji wangu, fanya haraka nikomboe wakati hapa. Mathayo 12:43.
Mathayo 12
Mathayo 43. Soma ikiwa unapata. Niko nasema kwa ajili, hapana, 12:43.
12:43
Kwa ajili ya kikundi cha pili cha mapepo ambayo ni pepo ambayo wanaruhusiwa kuendelea kutumika pamoja na shetani.
inasema kwamba pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Ndio. Okay. Okay. Ndio.
Amen.
Amen. Ni kusema kama pepo inaweza kuishi, inatafuta nafasi ambapo inaweza kuishi na inaishi ni ndani ya miili yetu sisi watu. Sasa kama mtu akiwa amekumbwa na pepo, tukihitaji kumsaidia inabidi kuiombea hiyo pepo na pepo itatoka. Na pepo ikitoka, elewa ya kwamba itaenda tena inatangatanga, inaangalia wapi inaweza tena kuingia kusudi ipate nayo pia kuishi. Sasa Mungu akaruhusu kikundi kimoja cha mapepo kiendelee kufanya kazi pamoja na shetani. Mungu akamruhusu shetani, akamupa tena uwezo wa kuendelea kufanya kazi. Sasa shetani alipotupwa akagundua ya kwamba ana siku chache baadaye atahukumiwa. Ndio shetani akafanya kikao na hiki kikundi cha mapepo. Na walipofanya kikao wakaunda sasa hiyo ambayo tunaita ministeri ambayo inafanya kazi ndani ya hii dunia. Na tulisema hiyo siku tukasema ya kwamba kuna kikundi cha mapepo ambacho kinahusika na kusema uongo. Tukasema ya kwamba msimamizi wa hiki kikundi cha mapepo kwa Biblia, kwa usemi wa Biblia anaitwa Diabolo au Joka. Ndio anahusika na kuongea uongo. Ni mkubwa wa kikundi cha mapepo ambayo kinahusika na kusema uongo. Sasa leo niko nahitaji niseme juu ya Abadoni au APOLIONI. Huyu ambaye anahusika na kazi ya kugeuza roho za watu. Abadoni au APOLIONI ni kikundi cha mapepo. Huyu Abadoni ndiyo msimamizi. Kwa usemi wa Biblia inasema ya kwamba huyu Abadoni ndio msimamizi, ndio mkubwa wa mapepo ambayo inahusika na kugeuza roho za watu. Sasa kama huyu Abadoni ndio anahusika na kugeuza roho za watu, tutajifunza namna gani anaweza kugeuza roho karibu masaa kidogo hivi, na nitakuwa nimemaliza somo langu. Biblia inasema ya kwamba kuna mkubwa wa mapepo ambayo inayotoka kuzimu. Kwa Kiebrania ana jina, kwa Kiyunani ana jina. Kwa Kiebrania walimuita Abadoni, kwa Kiyunani wakamuita APOLIONI. Manake ni kusema huyu anahusika zaidi na kuchochea kubadilisha roho za watu. Sasa nitaenda mbio kwa sababu muda wangu hauniruhusu. Sasa nitaanza kitu ya kwanza. Huyu Abadoni au APOLIONI anapoingia ndani ya mtu, anabadilisha roho ya mtu. Utaanza kuishi na roho tofauti na roho ambayo uliozaliwa nayo. Sasa kama huyu Abadoni au APOLIONI anaingia ndani ya mtu, anamgeuza roho. Tunaanza kwa wazazi. Abadoni akiingia ndani ya mtu, ya mwanaume, baba wa familia. Abadoni akiingia ndani yako wewe baba, anakugeuza roho. Kuliko mpende tena mke wako, utamchukia. Ijapo hiyo Biblia inasema kwa Waefeso 5:25. Waefeso 5:25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Sasa shetani akajua ya kwamba kama ukimpenda mke wako, ndoa yako itakuwa na amani. Njoo akamtuma Abadoni, wende duniani, ingia ndani ya wapapa, ingia ndani ya wapapa, chamusha ndani yao kiu ya kuwachukia wake zao. Ndio utakuta bwana mwenye alioa mke wake, yeye ndio alimchumbia, akamweleza ya kwamba ninakupenda, ninahitaji tuishi, akamweleza maneno mazuri sana. Lakini kisha Abadoni kumuingia ndani, anakuwa anampiga kila siku. Ndio unakuta mke wake ana mikovu mikovu, utajiuliza ni mlevi au ni kitu gani? Anapigwa na mume aliyemwahidi ya kwamba ninakupenda. Unakuta bwana anafukuza mke wake, watoto wanabakia wako nahangaika. Nani atafunza tena watoto? Nani atalea watoto? Abadoni ameingia ndani mwako. Unaona bwana Anaona mke wake apendeze tena, inabidi atafute mwingine, njoo anaoa mwingine, anakuwa na wanawake wawili, watatu, wanne, watano. Mungu aangalie namna gani mtu anavyooa. Mbinguni hakuna kuoa wala kuoa. Hapa tuko duniani. Ongea mambo ya duniani, kisha baadaye tutakapokuwa mbingu tuongee mambo ya mbingu. Lakini hapa duniani tunahitajika kushika Biblia, ndio sheria za Mungu. Biblia, sheria ya Mungu inasema, mtumishi wa Mungu Paulo iko naambia watoto wa Korinto, wa Korinto wa kwanza 7 hapo, iko nawaambia kwamba ni vema kila mume awe na mke mmoja. Alijua kwa nini aliongea hicho kitu. Sasa Abadoni akiingia ndani mwako atakufunza ya kwamba kuwa na mke mmoja si vizuri, utamchukia mke wako, unaanza kupenda kila mke awe mke wako. Hiyo ni hewa ambayo inaletwa na pepo Abadoni au APOLIONI. Akaingia ndani ya vijana, akageuza roho ya vijana wawachukie wazazi. Sababu Biblia inasema ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu ili siku zenu zipate kuwa nyingi katika nchi. Sasa Abadoni akiingia ndani ya vijana, anageuza roho ya vijana. Utakuta kijana aheshimu baba yake, na akawapatia ujanja, akawaeleza ya kwamba kama unahitaji kumdharau baba yako usimuite tena jina ya papa. Kwa Francais, wale ambao walipata muda wa kusoma, kwa Kifaransa ukihitaji kuita baba yako utamuita papa au père. Sasa Abadoni akiingia ndani ya kijana anampatia jina lingine. Anamwambia kusudi huyu baba yako usimheshimie, usimuite papa wala usimuite père, umuite vieux. Vieux ni Kifaransa ambayo kinaosema mkubwa yako, mkubwa. Maana ni kusema nyinyi wote mlizaliwa, inawezekana mko generation moja, lakini mnazidiana miaka 2 ama 3. Ndio utamuita vieux au unamuita grand frère. Sasa kusudi umudharau baba yako, umuone kama vile mwenzako, unamuita vieux. Ndio unaona mtoto yuko anaambia aba vieux ba masiku, anatia mkono kwenye mfuko, iko naongea na baba yake. Abadoni iko ndani yako wewe. Abadoni iko ndani yako. Akaingia kwa wanawake, akageuza roho za wanawake. Wanawake hawana huruma tena na watoto zao. Ndio leo kutoa mimba sio mambo ambayo mzazi anaweza kujuta, sio mambo ya kujuta. Kijana akibebesha mwanamke mimba anasema tutoe. Wanaenda kwenye hospitali wanatoa mimba na hawatajuta. Hawatajuta. Abadoni ameingia ndani mwao, amegeuza roho. Ona kama leo tunaishi katika nchi ambayo inaojaa matatizo ya vita kila leo, inaletwa na Abadoni. Ndio anageuza roho zetu kuliko tupende jirani yetu. Biblia inasema amri kubwa ambayo Mungu aliwaachia wanafunzi wake. Siku hiyo walikuwa wakimuuliza, wakamuuliza hizi amri zote, amri gani iliyo kubwa? Akasema amri kubwa ni upendo. Na kwenye amri ambayo Mungu alimpatia Musa, alikuwa anamueleza ya kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Sasa Abadoni akiingia ndani anageuza, kuliko mupende ndugu yako utamchukia ndugu yako. Ndio unaona leo watu wako na uwana wao kwa wao. Unaona mtu anaona mwenzake ana pesa, kuliko afurahie pesa jinsi mwenzake Mungu amembariki, Abadoni anamwambia geuka, umuue. Ndio anatafuta namna gani anaweza kuangamiza ndugu yake. Yule ambaye unaiangamiza ni ndugu yako ambaye angelikusaidia kesho. Mpendwa, niko nasema ya kwamba pepo Abadoni ni pepo mbaya sana ambaye anageuza roho za watu. Unaona watu leo wanakuwa na roho ambayo hazieleweki. Unaona mtu roho yake inageuka tu, anaanza kufundisha uongo, uongo, kupotosha watu. Ana pepo Abadoni. Sasa kama mama anaweza kukosa huruma kwa mtoto wake, angalia hiki kitu. Wamama walikuwa na tabia hapo zamani, tulikuwa tunaona wamama kama mama anataka kufanya ajali, ni heri yeye aumie, lakini akingie mtoto wake. Lakini leo mama anabeba ujauzito, anamzaa mtoto, anafanya miezi 9 ana ujauzito, anakula vibaya, anasumbuka kila leo magonjwa, lakini mtoto anapozaliwa mama tena anakamata huyu mtoto anamtoa kwa uchawi. Ah, ajabu gani hiyo? Ana pepo Abadoni. Unaona baba amezaa mtoto wake, amemkomaza, amefika mtu kama mimi nilivyo hapa.
Baba yangu Abadoni akimuingia ndani, baba yangu anaona vema awe na pesa kuliko kuwa na mimi. Ndio baba yangu ananitoa kafara kusudi mimi nife, yeye abaki na pesa. Hiyo ni roho ambayo inaletwa na pepo Abadoni. Huyo Abadoni anafanya kazi sana na anazunguka zunguka, anaingia ndani ya kila kitengo ili kuleta mabadiliko ndani ya akili ya mtu. Wewe ambaye unanifuata kwa muda huu, ikiwa unaona hizi dalili ndani ya maisha yako, inawezekana kwenye ndoa yako hakuna amani. Yule ambaye anaisababisha amani siwe kwa ndoa yako ni Abadoni ambaye ameingia ndani yako wewe au ndani ya mke wako. Mke anaanza kuchukia wewe, anaanza kupenda wengine huko nje, na alikuahidi ya kwamba atakuwa mwaminifu kwako. Kama wewe ni baba unaona watoto wako hawakuheshimu tena, elewa ya kwamba pepo wa Abadoni amewaingia ndani. Na kama pepo wa Abadoni amewaingia ndani, inahitajika Mungu ndiye ana mamlaka ya kutoa pepo ndani ya mtu, hapana mtu. Sasa kama Mungu ndiye ana mamlaka ya kutoa pepo ndani ya mtu, tumwambie Mungu ambaye ana mamlaka atoe hizi pepo kusudi tuone namna gani mtu anaweza kubaki tena katika hali yake ya kawaida. Njoo ukisoma hapo kwa kitabu cha Luka, siku moja Yesu yuko navuka, akamkuta mtu mmoja ambaye alikuwa na mapepo, alikuwa makaburini, na huko ndiye alikuwa amekwisha kufanya kambi lake la kuishi. Sasa Yesu alipomuona huyu mtu, kumuona tu pepo zikaanza kuongea. Ona, pepo zikiwa ndani yako zina mamlaka ya kuongea ikiwa zinakutana na nguvu za Mungu. Sasa inabidi uombewe kusudi pepo zitoke, ubaki kama mtu kawaida. Mungu mpango wake ni kwamba sisi wanadamu tuishi hapa duniani katika uoga wake, ili siku atakapokuja kuchukua kanisa atukute tayari na twende kwetu mbinguni. Sasa kama unaanza kufanya fanya vitu ambavyo unafanya, ndoa yako inavunjika, hapo tayari umekosana na Mungu. Na mpango wa shetani ni kwamba tukosane na Mungu na sisi kama vile yeye alivyokosana na Mungu mbinguni, ili sote tuhukumiwe pamoja naye. Ikiwa jehanamu ilitengenezwa, haikutengenezwa kwa ajili yako wala haikutengenezwa kwa ajili yangu, lakini ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na kikundi chake cha mapepo. Sasa kama wewe utahukumiwa, ni kwa sababu ya kufanya moyo wako kuwa mgumu. Lakini muda ndio huu wa kutengeneza maisha yako. Wewe ambaye umeachana na ndoa yako, wewe ambaye umevunja ndoa yako, wewe ambaye umetoa mimba, una dhambi. Acha niseme kitu hapa. Ikiwa unaweza kujisikia ujasiri wa kutoa mimba, elewa ya kwamba wale watoto wote ambao uliwatoa wako nalia nyuma yako, wako nalia mbele ya macho ya Mungu. Na Mungu hata nyamaza kimya kwa hiki kitu. Ni sharti Mungu akushughulikie. Sasa muda ni huu wa kutengeneza maisha kusudi uone namna gani unaweza kuingia katika raha ya milele. Mpendwa, Mungu wangu akubariki na Mungu akusaidie wewe ambaye ulionifuata kwa muda huu. Nilikuwa nasema somo ambayo nasema aina ya mapepo na kazi zao. Na hapa tumeingia kwenye aina nyingine ya pepo ambayo tulisoma kwa Biblia kwa Ufunuo wa Yohana 9:11, ambayo ilionyesha ya kwamba kuna kikundi cha mapepo ambayo kinaitwa Abadoni au APOLIONI. Huyu ni mkuu wa kikundi cha mapepo ambayo kinasimamiwa kwenye shimo lisilo na mwisho. Sasa ikiwa umeona ya kwamba maneno haya yamekugusa wewe ambaye unanifuata kwenye mtandao, unaweza kubonyeza kwenye maandishi mekunda. Kuna maandishi mekunda hapo ambayo yanaandikwa kwa lugha ya Kifaransa sabone. Unaweza kubonyeza hapo kusudi tuone namna gani tunaweza kusukuma kazi ya Mungu kwenda mbele. Ilikuwa ni Pastor Amisi kutoka Congo DRC ndiye alikuwa akikuletea maneno ya Mungu. Basi Mungu wangu akubariki na Mungu akusaidie wewe ambaye unanifuata. Acha niombe Mungu. Acha niombe Mungu kusudi niendelee na mambo mengine. Baba Mungu, nakushukuru kwa yote ambayo unayofanya kwa mamlaka na utukufu wako. Wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu ambaye unayetosha. Elohim, mwanaume ndiye wewe, Mungu ambaye unayekuwa na nguvu. Nakuomba kwa sababu ninajua ya kwamba utafanya hivi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.